Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na ripoti leo kutokea hapa Serengeti. Tupo kwenye hifadhi ya Serengeti na hasa lililotuleta hapa ni kusherehekea ama kuadhimisha siku ya mtoto njiti duniani. Kwa dunia huwa inafanyika tarehe 17 ya mwezi wa 11, lakini tunaiadhimisha Novemba 20 kwa sababu Doris Mollel Foundation amechagua kufanya siku hizo ndani ya siku moja. Mambo mengi yamefanyika ikiwemo kugawa vifaa mbalimbali kutoka Doris Mollel Foundation na wadau mbalimbali. Rais Samia Suluhu Hassan amechangia shilingi milioni 70 za Kitanzania kwa ajili ya msaada wake kwa watoto njiti, lakini pia tumeshuhudia shughuli mbalimbali za kitalii ikiwemo kupanda baluni.
Naomba niseme nimeshangazwa sana na nilipigiwa simu kutoka Ikulu nikaambiwa, Doris Mollel, tumeiona kazi yako kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya watoto njiti na tumeona pia ukihamasisha watu kuwa tayari kuangalia kazi kubwa ambayo inafanyika mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya mtoto njiti katika mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, lakini kufanyika hifadhini na kurusha ujumbe wa watoto njiti juu tukiwa pamoja na watalii mbalimbali. Kwangu kwanza nililia, alafu niliona ni kitu cha tofauti sana, kwani sikutegemea kama nitapata support kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Yaani kwanza sikuwa nawaza. Kwa wakati inatokea nilikuwa nimeshangaa sana, nikasema kweli au utani? Kwanza nikajua ni utani, baadaye nikaja kuona kwamba ni kweli baada ya kuona simu nyingi zinaongezeka. Lakini kwangu nikawa faraja, nikaona sasa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini kazi ambayo nimeifanya kwa takriban miaka 8 sasa. Na nilimshukuru Mungu sana na nikasema kwamba Mheshimiwa Rais, nini ambacho nitamfanyia ambacho kitaacha alama ya kumbukumbu ya kazi nzuri ambayo ameigusa katika maisha yetu sisi wanaharakati ama wana asasi zisizo za kiserikali, kwa maana mashirika yasiyokuwa ya kiserikali NGOs. Kwa sababu sisi NGOs tunafanya kazi nyingi sana na ndio tuko chini na tunakutana na wananchi na tunaenda kufanya kazi kwa jamii. Kwa hiyo mimi kwangu kwanza kama mwanaharakati kwenye asasi ambazo sio za kiserikali ama mwana NGO, naweza nikasema kwangu kwanza naona kama amenigusa na ameniongezea thamani ya kile ambacho ninakifanya kila siku. Kwa hiyo kwangu kwanza kupewa tu taarifa hizo, kupewa mchango huo kwangu ni hamasa tosha inaonionyesha na kunikumbusha kwamba serikali yangu inaona kile ninachokifanya, serikali yangu inatambua, serikali yangu inaheshimu, na kwa heshima zote nimepewa mchango huo na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka tosha na namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Zawadi pekee ambayo naahidi kumpa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, natarajia kujenga kituo cha mfano ama chumba cha mfano cha kusaidia watoto njiti katika hospitali ya wilaya ya Kwimba, na najua nitakiita Samia NICU. NICU maana yake Neonatal Intensive Care Unit, chumba mahututi kwa ajili ya watoto wachanga ambacho kitakwenda kuwa na mahadhi tofauti ambayo na kile ambacho mimi natamani nachokiona kwenye nchi zinazoendelea kifanane na ambacho kipo hapa nchini. Natamani iwe sehemu ambayo hata watoto wenye chini ya gramu 500 waweze kuishi. Yaani ikawe ni sehemu ambako hali ngumu ambayo itamkuta mtoto njiti ikapate kuwa ndo sehemu yake ya kufanikiwa kukua kama watoto wengine. Lakini isitoshe kusema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, binafsi nilikutana naye wakati nimekuwa malikia wa nguvu, ilikuwa mwaka 2016 nakumbuka. Na tulikutana naye nikamuelezea namna ambavyo nafanya kazi zangu. Nilikuwa na miaka 2 tu hapo. Leo tunazungumza na miaka 8. Kwa hiyo mimi naona kama ni mtu ambaye ananifuatilia kuangalia zile nyenendo zangu ambazo nimekuwa nikizifanya kwa miaka yote hiyo. Na nakumbuka tulimuomba atusaidie kupata vifaa tiba vya kuweza kusaidia watoto njiti Zanzibar, na aliandika barua. Tukapata vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 150 na tukavichangia katika maadhimisho yale ya siku ya mtoto njiti. Tulifanya matembezi, lakini pia tukachangia vifaa tiba katika hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na Mwembeladu. Kwa hiyo nashukuru kwamba sasa historia imerudi tena, lakini ikiwa ina sura na picha tofauti, kwa maana ya kwamba sasa ni Mheshimiwa Rais na ananipatia mchango huo. Kwangu amenipa imani, ameniamini na amethamini kazi yangu, na mimi sina budi kumlipa heshima na thamani ya kile ambacho amenipa mimi kama imani. Na natarajia wiki ijayo nitakwenda Kwimba kuangalia namna ambavyo nitaenda kuianza kazi hiyo. Nitashirikisha wadau wengine wengi. Najua kuna makampuni ya simenti, mabati, nondo, vigae na vingi tu. Kwa hiyo naamini kwamba kituo hichi kitakuja kuwa cha mfano Na hata siku ikitokea kwamba ameenda Mwanza, ameingia Kwimba, atamani kwenda kukiona kile kituo ambacho alikichangia shilingi milioni 20 na pia kupatia vifaa vya shilingi milioni 50. Namshukuru sana kweli, kwangu mimi namuona ni mama kabisa na amegusa huduma ya afya ya mama na mtoto, kwa sababu wakati naanza taasisi hii watoto njiti walikuwa wanachangia mpaka asilimia 40 ya vifo vya watoto wachanga nchini, lakini sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana la mpaka asilimia 47. Kuna asilimia 7 zimeongezeka ya vifo vya watoto wachanga nchini kuchangiwa na watoto njiti. Ikumbuke kwamba watoto hao njiti pia wanachangia idadi ya watu wenye ulemavu nchini. Ina maana tunapunguza nguvu kazi katika taifa letu.